Wa kinguu, hawa hawa waganga wa kinguu na warudisha nyuma kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai, na warudisha nyuma kwa ajili ya maisha yako. Utafanikiwa hapa hapa, utajenga hapa hapa, utanunua magari hapa hapa, utainuliwa hapa hapa, utafanya biashara kubwa hapa hapa, utazaa watoto wazuri hapa hapa, utakuwa na watoto waliosoma hapa hapa, utakuwa na watoto wenye kazi nzuri hapa hapa. Sema amen. Sema haleluya. Hata kama watoto wako wameolewa bila ndoa, na wewe moyo wako ulikuwa unasema watoto wangu kwa nini wameolewa bila ndoa? Hivyo hivyo walivyokwenda, ndoa ziko mbele, utakula sherehe kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe huwezi kujua kwa nini ameolewa hivyo, kwa sababu wakati mwingine vita vinaweza vikawa vikubwa juu. Mungu anataka kumsaidia mtoto wako, lakini mapepo yametanda kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu anamwambia mwanangu, pamoja na yote kampenyo akapita hivyo hivyo, kichwa kichwa. Kama unaenda kichwa kichwa, naenda hivyo hivyo, naenda hivyo hivyo, hivyo hivyo. Furaha yako ipo, furaha yako Bwana anaileta. Kama harusi sio ya binti yako, ya wajukuu wako utakula kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea upako, pokea upako. Sema amen. Mwambie unaona wivu? Ah, usione wivu. Baraka iko na wewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sherehe haitakoma kwenye nyumba yako, haitakoma kwenye kiwanja cha nyumba yako, haitakoma kwenye mipaka ya nyumba yako. Hivyo hivyo watoto wako walivyo, kutakuwa na sherehe hivyo hivyo. Bwana anayo sherehe kwa ajili ya watoto wako. Ndio maana alikupa sherehe ukazaa watoto wako. Ila ilikuwa ni sherehe ya Bwana, akakupatia watoto wako ukazaa. Hivyo hivyo Bwana ndiye ana sherehe ya watoto wako, lazima iingie kwenye malango yako. Kama waliingia kwenye malango yako wakazaliwa, na sherehe zitaingia kwenye malango yako hivyo hivyo. Sema amen. Sema haleluya. Sema Yesu asante. Inua mikono yako juu, sema Baba, sema inatosha. Maisha yako yanamilikiwa na Bwana, yanaongozwa na Bwana, hayaongozwi na jirani yako, hayaongozwi na mama yako, hayaongozwi na baba yako, hayaongozwi na ndugu yako. Yani katoto kamoja tu ndo kameolewa, wengine hao wanazalia nyumbani. Furaha yako haijapotea, isipokuwa vita yako tu imekuwa ni kubwa. Kazana mbele ya Bwana, furaha yako itaibuka tu, furaha yako itainuliwa tu. Na leo nainua furaha yako, nainua furaha ya mtu mmoja kwenye nyumba yake, nainua kwa jina la Yesu. Wewe nyumba ya mtu huyo, tapika furaha ya mtu huyo, tapika, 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 tapika. Sema amen, sema amen. Hallelujah, glory. Nyumba yako itatapika furaha. Yeye aliyefikiria kwamba kwa kufanya mabaya kwenye nyumba yako anaipoteza furaha, amechelewa. Furaha yako iko na Bwana, na kama uko hapa, furaha yako itaonekana. Wewe mwenyewe utakuwa na sherehe, watoto wako watakuwa na sherehe, wajukuu zako watakuwa na sherehe, na vitukuu vyako vitakuwa na masherehe mpaka mtachoka. Sema amen. Vuka daraja la Bwana uende mbinguni, vuka daraja la Bwana uende mbinguni. Aya, haleluya. Mungu aliye juu yako na yule roho ambaye alikuwa juu ya Stefano, hata watu hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani ya Stefano na roho ya Bwana iliyokuwa ndani ya Stefano. Hiyo roho ndiyo iko juu yako leo, na hiyo neema ndiyo iko juu yako leo. Maana Mungu aliyekaa juu ya Stefano ndiye aliyekaa juu yako wewe. Anakwenda kubadilisha mambo ambayo hayajaenda sawasawa. Anakwenda kuleta furaha mahali ambapo hapakuwa furaha. Anakwenda kuleta umande Maisha yako. Sema amen. Hakuna wa kushindana na yule roho ambaye yuko juu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua, naona upako wa kufungua. Naona upako wa kufungua ndoa hapa. Naona upako wa kufungua watu waolewe kwa jina la Yesu. Arapa sheke peposika. Hai, pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Naona furaha ya neema ya kiungu. Bwana asifiwe. Yenu kuanzia sasa. Iwe juu yenu kuanzia sasa. Iwe juu yenu kuanzia sasa. Hata kama una mtoto hajaolewa, naiita sherehe ije nyumbani kwako kuanzia sasa. Naiita sherehe kuanzia sasa. Naita watoto wako kutoka mbali, walete waume walio wema, waje nao, waje nao, waje nao. Njoni, sema njoni, sema njoni. Wanakuja, wanakuja katika ulimwengu wa roho, wanakuja. Sema amen. Wanakuja, sherehe zinakuja nyumbani mwenu. Hey. Harusi ni furaha, si ndio? Eh? Harusi ni hata Yesu mwenyewe anaenda kufunga harusi ya mwana kondoo wapi? Oh, harusi ni nzuri, sherehe ni baraka, isipokuwa tu inafanyika katika Bwana. Furaha. Nani asiyependa sherehe hapa? Maana ya sherehe ni kufurahi, ni kufurahi moyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hey. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akutendee mema, akujalie furaha. Miguu yako inapokanyaga, ikanyage inainuliwa. Ardhi yenyewe unapoikanyaga iseme umebarikiwa, iachilie baraka kwa ajili yako, iseme wewe ni mbarikiwa, iseme wewe ni mtu uliyefanikiwa katika Bwana. Ardhi yenyewe imtii Bwana kwa ajili yako, iseme nimeamriwa kukubariki, nimeamriwa kukupatia vyote, wewe pokee vyote. Ardhi na iseme sasa kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Watoto wako wanapokanyaga kwenye hii ardhi, ardhi wapatie mema. Unajua Mungu, Kaini alipofanya makosa tu akamwambia hii ardhi inalaaniwa kwa ajili yako. Sasa kwa watoto wako umebarikiwa. Kama Abeli alibarikiwa na sadaka yake, basi na wewe utabarikiwa na sadaka yako. Alafu ardhi hii itakuzalia mema. Ukiweka biashara itatembea. Eh? Ukiwa fundi cherehani utaongeza ya pili, ya tatu, ya nne, ya tatu, mpaka unakuwa na maofisi 10. Alafu umeajiri watu wao wanakupatia fedha. Amen. Ukifika tu umetoka kwenye ofisi kako unapiga ta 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 ta. Sasa hizi ni muda wa kuchukua vya kwangu. Unasimamisha ka ofisi kako unaanza kutembelea ofisi moja baada ya Bwana asifiwe. Hapa jamani mnasemaje, cherehani yangu iko vizuri? Na wewe cherehani iko vizuri? Kama haija inayumba tuite fundi aje. Yaani unatembelea, sema amen. Sema amen. Na kama una duka moja na tabiri kuanzia sasa likaongezeke, ukaongeze na lingine. Hata kama unabeba beseni moja kichwani, naongeza biashara uwe na beseni la pili na la tatu na la nne. Hata wengine wabebe hayo mabeseni, wao wanaleta fedha, wanabeba biashara yako, wanakwenda kutembeza, wanaleta faida. Sema amen. Naona amina yako iko mochwari, ngoja niache huo muujiza usije. Wewe muujiza rudi ulikotoka. Naona hawasemi amen. Bwana asifiwe sana. Ukisema ukiona mtu asemi amen, najua tu hii baraka sio. Na nageuza naleta nyingine. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watoto wa Mungu? Nataka Bwana akubariki, akupatie neema. Hey, wanaume wote mbarikiwe. Bwana wainue maisha yenu. Yaani ukivaa suti unatembea mpaka wanasema bosi gani yule? Bwana asifiwe. Mpaka watu wanajipanga, watu wanne watano, sasa hebu tuende huyu jamaa katuazime hela angalau. Anaweza katupa hata 500,000 hivi. Bwana asifiwe sana. Shida mwai. Ni hizi tu zimebakia kidogo. Ndio, utaona unapiga mpaka na magoti. Mtarejesha lini? Sikufaa. Sawa sawa. Nendeni basi mjitahidi mrejeshe mapema. Kwa sababu hiyo hela nina kazi nayo. Kazi nayo tarehe fulani. Amen. Nina kazi nayo tarehe